Upelelezi wa kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwandishi wa habari Erick Kabendera bado haujakamilika katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, huku ikielezwa kuwa hakimu aliyekuwa akisimamia kesi hiyo ameteuliwa kuwa jaji wa mahakama. Kabendera anakabiliwa na mashtaka matatu ikiwemo la utakatishaji fedha zaidi ya shilingi milioni 100, ambapo alisomewa mashtaka hayo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Agustini Rwinzile. Wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon amemweleza hakimu mkazi Vicky Mwaikambo kuwa kesi hiyo imeitishwa kwa ajili ya kutajwa na upelelezi bado haujakamilika. Wakili Wankyo pia ameeleza kuwa hakimu mkazi mwandamizi Agustino Rwinzile aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo ameteuliwa kuwa jaji wa mahakama kuu, hivyo anaomba kesi hiyo iahirishwe kwa ajili ya kusubiri ipangiwe hakimu mwingine wa kuendelea kusikiliza. Baada ya kusikiliza hoja hiyo, hakimu Mwaikambo ameahirisha kesi hiyo hadi Novemba 20 mwaka huu 2019 kwa ajili ya kutajwa. Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba.